Hassani Mwakinyo kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe juu ya kile kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10 2025 katika uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani, ambako kulitokea na maandamano yaliyosababisha vifo vya watu wengi sana, ambako kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwakinyo ameweza kuandika ujumbe huu, anasema: hakuna maneno yanayotosha sawasawa kuelezea familia zilizopoteza wapendwa wao ambao ni ndugu zetu pia. Kifo ndiyo ahadi pekee ya kweli inayopaswa kuheshimiwa maishani, huja mara moja tu. Ingawa zipo sababu nyingi zinazoweza kupelekea kifo cha mtu, lakini mara nyingi mtu anapokufa hakuna sababu inayotosha kulinganisha na uhai wake. Mungu atusamehe sisi sote maiti watarajiwa na awasamehe makosa yao ndugu zetu walipokosea kwa Mwenyezi Mungu na kwa binadamu wenzao. Awatie nguvu wazee na familia zote kwa ujumla. Tunaungana nanyi katika taifa, tunaungana nanyi kama taifa kwenye nyakati hizi ngumu za mapito. Huyo ni Hassani Mwakinyo ameweza kuandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya kile kilichotokea tarehe 29 siku ya uchaguzi.